Yamefanywa Jumamosi, Jumapili na leo hii.
Asante sana mtazamaji na karibu sana na kukaribisha katika mjadala kwa siku hii ya leo. Ni asante pia kwa kuangalia habari zetu zilizomalizika hivi punde. Naitwa Belinda Semtani, nikukaribishe na mgeni wangu anaitwa Winfrida Shonde, yeye ni mtaalamu wa mazingira. Tuko naye humu ndani. Tunajua Dar es Salaam na mikoa mingine imetajwa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba itakuwa ina joto sana, Morogoro, Kilimanjaro kule. Kwa hiyo hali ya joto tunaweza tukaidhibiti vipi? Basi tukaona tulete mada kama hii, tuangalie utunzaji wa mazingira unavyoweza kuongeza kipato, lakini pia ukatupa afueni pia ya hali ya hewa. Tunajua joto limezidi sana. Karibu sana Winfrida.
Asante ndugu mtangazaji.
Yes. Na mazingira kwa ujumla wake ni neno limekuwa pana pana hivi, tunza mazingira, lakini kila mtu analiongea tu. Kwa kifupi kabisa, hebu unaweza ukatueleza ni nini?
Okay, mazingira kwanza ni vitu vyote vinavyotuzunguka ambavyo ni wanyama, mimea, yani viumbe hai na vile vya kutengenezwa. Kwa hiyo mazingira ni vile vitu vya asili lakini pia vya kutengenezwa na binadamu. Yeah.
Okay, na vitu hivi vinaweza vikawa vipi na vipi?
Inawezekana ikawa ni mabonde, milima, mito, wanyama, mimea. Yani kwa hiyo mazingira ni vitu vya namna hiyo tu kwa kifupi.
Afu vingine vile kama maua, sisi tunapanda, tunatoa sehemu moja tunapeleka kwingine, miti na kadhalika kadhalika, kwa ndio hivyo.
Yeah, hiyo.
Yes. Na inapokuja sasa tunaposema umuhimu, tuone umuhimu wa kutunza mazingira.
Mm.
Kwanza mazingira tuchukulie, yani kama mtu anapanda miti inakuwaje hadi imletee faida ya hali zote?
Mm. Okay. Okay, kwanza ukiangalia kupanda miti kunazuia ukame, kunapunguza mmomonyoko, kunasaidia kuzuia joto kwa sababu mazingira, I mean miti ina absorb carbon dioxide, inatoa oxygen. Kwa hiyo kama kuna mambo ya kibinadamu yanaendelea, for instance viwanda, shughuli za kibiashara na mambo mengine yote, hewa inayotoka kule juu inakuwa sio safi kihivyo. Kwa hiyo ukiwa na miti, ukiwa na vitu ambavyo vinasaidia kunyonya zile hewa chafu ambao ni kama miti na mimea kama maua ulivyoyataja, yanasaidia kupunguza hii hali ya hewa ambayo inakuwa sio nzuri huko nje.
Okay.
Mm.
Na tunaposema sasa iweze mazingira yatusaidie kuongeza kipato.
Okay.
Hapa mtu aangalie vitu gani hasa?
Okay, angalie kwa mfano kupanda maua. Saizi kuna biashara za maua, watu wanafanya biashara za maua. Kwa hiyo wakati huo unapendezesha eneo, wakati huo unapata faida kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini pia tuna encourage watu wapande miti matunda, kwamba badala ya kupanda tu maua peke yake unaweza ukapanda miti matunda, for instance maembe, machungwa. Kwa hiyo baadaye umepanda mti kwa ajili ya kimvuli, umepanda mti kwa ajili ya hewa nzuri, lakini pia wakati huo huo mmea utakusaidia kwenye kuuza. Lakini pia kwenye kutunza mazingira tunasema labda usichafue vyanzo vya maji.
Maji.
Usichafue vyanzo vya maji kwa maana kwamba mito inakotokea kule usisababishe labda kama wewe ni kiwanda ukasababisha labda asidi au kemikali zozote mbaya zikaenda kutiririka kwenye yale maji, kwa sababu kuna watumiaji wengi. Utatusaidia mwisho wa siku kama yale maji yanaelekea baharini na zile chemicals zinaelekea baharini, utatusaidia kuzuia uharibifu wa samaki. Kwa hiyo mwisho wa siku production ya samaki itakuwa kubwa, utasaidia kipato kuongezeka kwa watu. Kwa hiyo mazingira yanaenda moja kwa moja, yanaingia kila sehemu kwenye swala la maendeleo na production ya wahusika.
Ya kipato.
Yeah.
Na ukija pia katika mazingira hayo, mtu anavyodhania kwamba akiwa analima shambani ile sio utunzaji wa mazingira.
Mm.
Yaani kuna watu wanafikira hivyo, lakini alikuja mtaalamu wa kilimo hapa akasema kuna mazao ukiyapanda yanasaidia kuepusha mmomonyoko na yes.
Mm. Yeah. Mm. Exactly.
Hii imekaaje kimazingira?
Exactly. Hata juzi nilikuwa naiongelea kwa mfano hasa hasa wale wanaofanya kilimo kwenye maeneo ya miinuko, pembeni ya milima. Natoa rai leo kwenye kipindi hichi, kwanza nashukuru sana East Africa Television kwa maana kwamba wale wakifuata taratibu za kilimo, for instance kwenye sehemu za miinuko wakiweka matuta, watazuia mmomonyoko, watasababisha kama kuna rutuba iko pale iendelee kuwepo eneo husika.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mtu kama alikuwa anapata tani 1000 ataendelea kupata tani 1000, lakini akiacha kuto kufuata zile taratibu za utunzaji wa mazingira yale, kama alikuwa anapata tani 1000 leo ataendelea kupunguza production ya ile eneo kila mwaka bila kujua kumbe ni issue ya mazingira ndio imesababisha production yake kushuka.
Kwa hiyo kumbe wakulima pia wana nafasi yao.
Yeah, sana.
Ukija katika upande wa uvuvi, ukiangalia mito yetu, bahari, mi uzuri maeneo yote nimepita pita ya maziwa, utakuta watu wanatupa taka.
Okay.
Wanaona sehemu ya bahari ama ya mito kwamba ni sehemu, kama hata mvua hapa jijini Dar es Salaam ikinyesha tu kidogo, unakuta mtu anatapisha vyoo, mwingine anatupa matakataka. Kwenye hili ukiwa mwana mazingira unalikemea kiasi gani?
Tena nashukuru umelisemea hilo kwa sababu juzi ulikuwa nasikia Mkombozi wa Fikra kaanzisha kampeni, ndio hiyo inaitwa Winifrida kama ulivyosema, nilianzisha kampeni ya kuanza kufanya usafi kwenye fukwe. Kwa hiyo kuna proposal ambayo nimeanzisha ambayo kweli fukwe zetu ni chafu. Kwa kuna kila namna ya sisi kuangalia ni namna gani ya kuhakikisha kwamba zile fukwe tunafanya nini? Usafi. Kwa maana ya kwamba natoa rai kwa Watanzania, mnaenda kuogelea ndio beach. Ile mifuko unavyotupia kule, samaki hali mifuko. Umeona? Unatupa mauchafu huko, unaharibu pembezoni za hizo fukwe. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna wanyama, kuna wadudu wanaoishi maeneo hayo ambao mwisho wa siku unaenda kusababisha kuharibu makazi yao. Kwa uzalishaji, yani kuzaliwa kwao inakuwa ni shida kwa sababu ndo eneo lake. Yani ni kama wewe uko nyumbani kwako, sehemu yako ya kulala umewekewa utitiri labda wa kitu fulani. Kwa hiyo sehemu zile za fukwe, mimi natoa rai kwa Watanzania leo kama inawezekana watusaidie kuzilinda hizi fukwe. Lakini pia kuna kampeni nitaianzisha hivi karibuni kwa ajili ya usafishaji wa fukwe. Iwe ni kwa kila mkazi, kila mtu anayepita, yani ianzishwe kampeni kwamba watu wajue kwamba wana jukumu pia la kuhakikisha kwamba wanafanya usafi kwenye hizi fukwe zetu.
Okay. Kwenye fukwe.
Yeah.
Lakini ukiachia katika maeneo ya maji, katika makazi yetu tunapokaa, unaweza ukakuta tuna mitaro ile ya mvua kwenye barabara zetu, lakini unashangaa ile mitaro mwaka mzima inatiririsha maji yanayotoa harufu.
Okay.
Mwanamazingira huko hapa, unaiambiaje mamlaka na wananchi pia na jamii kwa ujumla?
Kwanza nitoe rai. Kwanza nashukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, uliona hata juzi na Mama Samia pia alikazia hili swala la mazingira na akasema kwamba kwa sasa hivi nadhani wamemweka jembe pale Mheshimiwa Ummy. Kwa hiyo mwisho wa siku issue ya mazingira kama kuangaliwa itakuwa inaangaliwa na macho mawili.
Mama
Lakini pia naomba nitoe rai kwa Watanzania, unavyosafisha ule mtaro, yani isiwe iwe kitu ambacho kiko ndani kama hivi tulivyokuwa tumeanza masuala ya barakoa, yani iwe ndani ya Watanzania wenyewe, usafi wa eneo husika, sio lazima isiwe lazima.
okay. Yaani isiwe lazima kwamba hapa serikali ya mtaa imekuja ndo nisafishe.
No, naomba nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, ikiwezekana kwamba kila mmoja nyumba kwa nyumba kuna mtaro hapo, safisha. Haikuchukulia hata dakika 3, dakika 4. Pia waanzishe kampeni hawa vijana ambao wako mtaani, kuwe na kampeni ambayo inasaidia hawa vijana kusafisha ile mitaro, kwa sababu advantage yake utazuia leo, na sio kuzuia leo tu, utazuia hata kizazi kijacho. Effect ya mazingira, ndugu mtangazaji, unaweza ukaiona sasa hivi na ikatokea baada ya miaka 20 ijayo.
Yeah, sasa hivi
Kuna chemical ambazo zinakaa muda mrefu na kutoa effect mbaya. For instance, unashangaa baadaye tu mtu anazaa mtoto ambaye ni kilema, ana kansa, ana nini, kumbe alipata chemical kutoka kwenye mtaro wa maji machafu ambao wewe ungejaribu tu siku ile kusafisha ule mtaro, inawezekana ule mtu asingepata shida. Kwa hiyo iwe ni rai kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba haya maeneo usafi iwe ndani ya mioyo yao, iwe ni kitu cha kwanza, environment iwe ni item namba 1 kwenye kila kitu anachokifanya.
kitu. Mimi kushukuru sana kwa haya machache mazuri ambayo umetugusia, umeweza kutuzungumzia, na hasa tukiangalia utunzaji wa mazingira unavyoweza kuongeza kipato na kutupa hewa safi. Dar es Salaam ni joto mnaofika kutoka mkoani, hata sisi mkoani kidogo.
Yote kweli kweli.
Mimi kushukuru sana Winifrida kwa kufika.
Asante sana boss.
Winifrida Shonde alikuwa mgeni wangu, yeye ni mtaalamu wa mazingira akituasa kwamba kutunza mazingira iwe imekugusa ndani, yaani itoke kwako. Kama unavyopenda kufanya vitu vingine, basi upende kufanya usafi wa mazingira. Kwa niaba ya timu nzima nasema asante sana, kutakie tu usiku mwema.